Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunaendelea na somo letu ambalo Mungu ametupatia siku ya Jumanne ambalo tulianza na leo tunaendelea. Somo letu linasema mambo ya kuzingatia unapojiandaa kwa ajili ya unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kuzingatia unapojiandaa kwa ajili ya unyakuo. Kitabu cha kusimamia Mathayo 24 mstari wa 42 hadi wa 44. Sasa ndipo tulipokuwa tumeandika na ndicho tulichokuwa tumejifunza Jumanne kwa habari ya unyakuo na kujiandaa kutoka kwenye hicho kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 42 mpaka 44. Sasa tutasoma Mathayo kwa kuirudia hiyo Mathayo 24, alafu tutaendelea mbele. Mathayo 24. Tumefungua eh? Sawa. Kuanzia mstari wa 42 mpaka 44. Aliyepata naomba asome. Anasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhani mwana wa Adamu yuaja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaposoma kitabu hicho na kichwa cha somo kinasema mambo ya kuzingatia unapojiandaa kwa ajili ya unyakuo. Na tulizungumzia sana habari za unyakuo wiki iliyopita, lakini saa hizi tunaendelea mbele. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhani mwana wa Adamu yuaja. Kwa hiyo nilifundisha pale namna ya kujiweka tayari, kwamba kama anasema ni muda usioeleweka, basi wewe kuwa tayari muda wote kwa ajili ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kadri tunavyoenenda ndivyo ambavyo tunafanya hesabu mbele za Mungu, na ndivyo ambavyo tunajisema mbele za Mungu kwamba sisi tukoje. Yaani vile unavyoenenda ndivyo ambavyo unamwambia Mungu kwamba wewe ukoje. Yale unayoyafanya ndiyo yanayomwambia Mungu kwamba wewe ukoje. Kwa hiyo Angalia sana jinsi unavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinipa vitu vingine njiani, hao aliniambia mambo mengi sana. Sasa mengine naona kama yalitakiwa ya kwanza, lakini yamekuwa ya mwisho. Basi yatakuwa ya mwisho kama ambavyo yameamua kuwa ya mwisho. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliona lazima tuwe tayari. Lazima tuwe tayari hata kama hatutaki tuwe tayari. Na nilisema swala la kunyakuliwa hilo halipingwi na mtu yeyote. Hata kama ukatae ukubali, lakini Yesu anarudi. Sema haleluya. Yaani ukikataa asante, ukikubali asante, lakini Yesu anarudi. Na ishara zimeonekana kama zilivyosema kwenye Biblia. Lakini nikwambie kitu kimoja, kama hausomi Biblia, haufuatilii mambo yaliyo kwenye Biblia, ni mambo mengi sana yatakuwa yanakupita na utakuwa hauelewi kwa sababu hujayafuatilia. Haujui uko wakati gani. Lakini ukisoma Biblia, Biblia itakwambia uko wakati gani. Haleluya. Tuko kwenye kipindi cha maarifa kuongezeka, lakini tuko kwenye kipindi cha ukengeufu sana. Sema amen. Ni kipindi cha ukengeufu sana. Lakini sasa waliozaliwa mwaka jana hawawezi pia kujua hayo mambo. Watajua ndio ilikuwaga hivi vidunia. Lakini waliozaliwa muda kidogo wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wamebadilisha miili, imekuwa biashara tena ya kuitangaza. Hiyo ni hatari. Sema amen. Basi leo tutaenda kwenye pointi, tusizungumze sana huko, twende kwenye pointi. Mambo ya kuzingatia. Tunaenda kwenye jambo la kwanza. Naomba mwenye peni aniazime hapo mara moja. Naona Roho Mtakatifu kuna kitu ananiambia andika. Anasema andika. Sawa. Leo tunaenda jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Barikiwe. Hakikisha, jambo la kwanza, hakikisha unakesha kama Yesu alivyosema kwenye Luka 21 mstari wa 36. Hakikisha unakesha kama Yesu alivyosema kwenye Luka 21 mstari wa 36. Mambo ya kuzingatia unapojiandaa kwa ajili ya unyakuo. Jambo la kwanza, hakikisha unakesha kama Yesu alivyosema kwenye Luka 21 mstari wa 36. Nirudie tena. Luka 21 mstari wa 36. Basi aliyepata asome. Ndio. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Ukisoma mstari wa 34, Au tuanzie wa 31, nitasoma hiyo Luka 21 ili kuna kitu nataka upate kizuri. Ila wewe kaanzie moja. Unanielewa? Wewe kaanzie mstari wa kwanza. Sasa kama nikisema kaanzie, maana yake uende ukasome. Nanyi mstari wa 31, nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Narudia tena. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Sema ulafi. Na ulevi. Sema ulevi. Na masumbufu ya maisha haya. Sema masumbufu ya maisha haya. Siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Sasa kwenye 31 anasema, ninyi kadhalika mwonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Mambo gani hayo? Ukengeufu. Mwingine? Manabii wa uongo. Mwingine? Mataifa kupigana, taifa moja na lingine. Mwingine? Ndoa za jinsia moja. Mwingine? Sawa, yote ni majibu, hakuna hata moja ambalo sio jibu. Kwa maana hiyo ninajua hata we umeona kwamba uko kwenye nyakati gani. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema hayo aliyokuwa Yesu ameyasema ni lazima yatokee, kwa sababu yapo kwa ajili ya kutimiza unabii. Sema haleluya. Kwa hiyo hayo yote uliyoyasema ni lazima yatokee, kwa sababu yamewekwa kama ishara ya sisi kufahamu ni muda gani wa kuondoka. Sema kuondoka. Hata kama hutaki tunaondoka. Hata kama uloge tunaondoka. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa anazungumza habari ya kukesha ukiomba. Lakini pale mwanzo anasema angalieni msije mkalemewa na ulafi. Kingine ulevi, kingine masumbufu ya maisha haya, maana yake mahitaji yetu ya kila siku. Tunaelewana eh? Yasije yakasababisha tukaachwa. Sijui kama tuko pamoja, sijui kama naeleweka. Ina maana sasa ulafi manake kwa namna nyingine. Sasa unaweza ukasema tu ulafi labda kula ovyo ovyo, no. Alikuwa anazungumzia msije mkakosa kutafuta uso wa Mungu, yani mkakosa kufunga kwa sababu ya ulafi ya vyakula, mkaacha kufunga kwa ajili ya kumtafuta Mungu, mkaendelea kusema sisi tunatengeneza miili, sisi tunakula ili sijui tusikonde, tusifanyeje. Anasema ile siku itakuja kama mtego unasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama na wewe umesoma, basi nikuombe jambo moja, kwa sababu tunazo Biblia. Ninaomba ukirudi nyumbani soma hiyo Luka yote. Tunaelewana eh? Soma yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, ili na wewe kuna jambo hapo ulipate litakalokusaidia kidogo kupata ufahamu zaidi kwenye mambo hayo. Sema haleluya. Soma yote tu, itakusaidia. Kasome yote, itakusaidia. Nimekuomba, tunaelewana? Nani anasema mchungaji, mimi nitasoma? Nyosha mkono kabisa ili tuweke nadhiri mbele za Mungu. Nami naomba ukasome. Tunaelewana? Ukaisome yote hiyo Luka 20 na ngapi? Luka 21, sio 24. Luka 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Naelewana? Nimesema Luka 21, tuwe tunaelewana. Halo? Kwa hiyo sasa anasema mstari wa 36 ambao ndio Mungu ametupa tupate pointi hapo. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Maana yake kuna mambo ambayo yanatakiwa uokolewe, lakini kuna kutoa hesabu mbele ya mwana wa Adamu. Anaposema kusimama mbele ya mwana wa Adamu, maana yake kutoa hesabu. Tunaelewana? Kuhukumiwa. Kwa hiyo si tu kwamba ukinyakuliwa basi wewe una hukumu. Hapana, hukumu unayo. Na nisikia ninachosema, hukumu utakuwa nayo, utahukumiwa. Sasa inapotoka hukumu si mbaya tu. Tunaelewana vizuri? Mnapofika mahali pa kuhukumiwa, unaposhinda kesi basi we kwako inakuwa ni faida, si ndio hivyo? Lakini unaposhindwa kesi kwako ni nini? Ni hasara. Kwa hiyo mbele ya hukumu utahukumiwa wewe. Ndio maana nasema msije mkalemewa na masumbufu ya dunia hii, mkalemewa na ulevi na ulafi. Kuna mambo ambayo yanaweza yakasababisha ukose ibadani, ukose kumtumikia Mungu, ukose kumwabudu Mungu, mambo ya duniani. Anasema sasa hiyo siku itatokea kama mtego unavyonasa. Mimi najua nyie mmewahi kutega mtego wa panya, si ndio hivyo jamani? Mtego wa panya unamalizaga sekunde kushika panya. Kuna ule mtego ambao unautanua hivi, alafu unautegeshea, unaweka mwindi. Panya akigusa mwindi tu amekwisha. Yaani haumpi hata dakika ya kutikisika, yani ya kuyumba. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kwa hiyo anasema hiyo siku itatokea kama mtego. Sasa lazima tuwe tunahabarishana haya mambo. Unajua inawezekana tusihubiri tena haya, tukaendelea na mahubiri mengine, lakini hapa lazima uwe na elimu ya haya ili unapokaa. Niliwaambia wiki iliyopita, yes, siku zilizopita, ni Jumanne, ni wiki hili lakini pale Jumanne nadhani niliwaambia kwamba tunatakiwa tuwe stand by. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tuwe stand by, yani tayari kwa ajili ya kuondoka. Mungu ataachilia baraka, lakini baraka hizo zinapokuja uwe stand by. Nilisema ni sawa na mtu ambaye ameenda stand, anasema chakula ndaenda kulia stand, gari litanikuta hapa hapa, kama ni chakula nitalia hapa hapa. Tunaelewana vizuri? Chochote nitafanya nikiwa stand, nileteeni hapa hapa. Kwa hiyo hizo baraka tunazipata, lakini tukiwa tumeshajiandaa kwamba wakati wowote tunaweza kuondoka. Sema amen. Haleluya. Lakini nazungumza na mtu ambaye naye yuko tayari kuondoka. Halo. Kwa hiyo anasema kesheni. Nimesema jambo la kwanza, hakikisha unakesha kama Yesu alivyosema kwenye hiyo Luka 21 mstari wa 36. Kwa hiyo lazima uwe unakesha. Bwana anasema kesheni basi, kwa kuwa katika saa msiyoizani mwana wa Adamu anakuja. Sasa nikuulize swali, ina maana huku kukesha ambako Mungu anazungumza hapa ni kukesha kwa namna gani? Kesheni mkiomba, amesema.
Sasa tufanyeje ili tuwe tunakesha tukiwa tunaomba? Au ni namna gani alizungumza na mimi nielewe? Wangapi wanakesha wakiomba? Nyosha mkono juu. Ambaye anasema mimi nakesha nikiomba. Haya, unakesha. Mwingine anayekeshaga yuko wapi? Nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuelewane, sawa? Kama alivyosema mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa yuko vizuri kwenye mambo ya Mungu muda mwingine. Tunaelewana vizuri? Kukesha kuomba ni kuwa muda mwingi kuutumia kwa kumtafakari Mungu kila sekunde, kila dakika, kila wakati. Ufahamu wako unatafakari Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukirudi tena hapo, maana yake bado tena narudi kule kule kwamba yani akili yako wakati wote iko standby. Tunaelewana vizuri? Yani inamfikiria Mungu. Yani kila muda ukitembea unamfikiria Mungu. Upo kwenye gari unafikiri Mungu, unapika ugali motoni unafikiri Mungu, unafanya maisha yako lakini you think about God. Hallelujah. Unafikiri kuhusu Mungu kila wakati, kila muda. Uko unamfikiria Mungu. Manake unamfikiria Mungu na unaomba. Manake muda wako mwingi wa kuomba na kufikiri Mungu kuliko mambo mengine yote. Kwa mfano, ukiwa unatembea, tunaelewana vizuri? Unajuaje siku ya unyakuo itakukuta unatembea? Manake huo muda wote unatembea, huku saa nyingine unanena kwa lugha. Unasema Yesu, ninaomba unisamehe, unitakase, unirehemu. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba safari hii tuwe wote, usiniache. Yaani muda mwingi sana unamuona Mungu kwenye maisha yako, na muda mwingi sana unamtafakari Mungu kwenye maisha yako kuliko kitu kingine chochote. Huko ndiko ambako Yesu alisema, kwa sababu aliposema kwamba itawajia kama mtego unasavyo. Niliwapa mfano mzuri wa Elia na Elisha. Elisha alipojua Elia anaweza akatwaliwa, sio muda wowote anaweza akaondoka, alikuwa Beneti naye. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo akili yake muda wote ilikuwa inafikiria Elia anaweza apaa muda huu. Yaani anaweza akapaa hapa, nikikaa vibaya huyu mtu ataniacha. Tunaelewana vizuri? Kasome habari za Elia, kitabu cha Wafalme. Sasa utajua wewe utaenda kuangalia kipi, cha kwanza au cha pili, lakini kitabu cha Wafalme nimekutuma. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma habari za Elia na Elisha. Alipojua huyu jamaa ataondoka, yani mpaka Elia anaona amekuwa kero. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa hajui anaondoka saa ngapi, ni muda gani, na itakakaeje, alikuwa hajui. Kwa hiyo dakika zote yuko miguuni. Elia yuko hapa, Elisha yuko hapa. Na anafika mahali pengine na manabii wanamwambia, "Alo, huyu jamaa na ataondoka huyu." Anasema tulia, nafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akili yake hivi, kama hapo kitafakari wewe sasa, ndo wewe, manake iwe labda kuondoka kwako inamtegemea mtu fulani, na huyu akiondoka umekosa kila kitu. Lakini ukimuona anavyoondoka utapata kitu, na ujue akiondoka na hujapata kile alicho nacho, ujue hivyo ndio umekosa yani. Na wanakuambia wewe simama naye tu, muda wa kuondoka ukimuona ndio umefanikiwa. Unadhani hiyo siku ilikuwaje? Hivi unaionaje wewe binafsi? Hebu angalia kama unamuona Elisha hivi kwenye ufahamu wako anavyokuwa na Elia, maana anajua huyu mtu sio muda atapaa, ataondoka. Bora mtu aseme atakufa, mtaenda kubeba maiti, mtaenda mfanye mazishi, sijui itakuwaje. Saa ingine hata anapokata roho unamuona, lakini anapaa. Kwa hiyo muda wote alikuwa makini naye, asije akapaa hapa wakati nisije nikamuona. Maana yake saa hii mimi nimeangalia huko, anasema alo, niletee maji, kanichukulie maji ya kunywa.
Tunaelewana vizuri? Yeye anaenda kuchukua maji ya kunywa, mwenzake kwa anaondoka. Unanisikia anachosema? Kwa alijitahidi mara nyingi sana amtoroke, lakini ilishindikana. Mpaka akamwambia, leo sasa unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Aliposema anachokitaka akamwambia, ukiniona ninavyoondoka, ukiniona ninavyoondoka umekipata ulichoomba. Usiponiona umechemka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unamuonaje hapo? Eti unapata picha yake. Yaani ni alikuwa yuko Bennett naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda anambia Elisha akalete kitu fulani, anaambia twende wote, mimi siendi. Kama hatuendi wote mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana aliona kutaabika kwamba sasa mbona imekuwa shida tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ndio umuhimu wako na wewe. Yesu anaposema kesheni mkiomba, maana yake akili yako muda wote ikae hewani hewani. Kwa sababu Biblia inasema kwamba cha kwanza kabisa itapigwa kwanza parapanda. Sema amen. Parapanda itapigwa, wataisikia watakatifu, wale ambao wako tayari. Sasa sikiliza, unaona hiyo maajabu? Yaani yule ambaye yuko rohoni ndo atakayesikia. Hapa sijui kama nimeeleweka. Aha, nimesikia honi ya gari, nitaka kusema au ndio hiyo. Haleluya. Maana imepiga vizuri vizuri. Au na wewe umeisikia? Kuna mwingine amesikia? Aha, kumbe wote tuko rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amepiga vizuri. Inawezekana na wenyewe akapiga hivyo hivyo. Pa pa. Sasa unashangaa imepigwa, wengine hawajasikia. Sasa wale ambao watakuwa wako rohoni, maana kama uko shambani na uko rohoni basi utasikia huko huko. Unanisikia? Uko wapi kwenye gari? Utasikia huko huko kwenye gari. Utasikia jamani, nimesikia hii honi. Hivi huu mtaa una treni? Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Hivi eneo hili lina treni? Wanasema, mbona wenzako hatujasikia? We, honi. Hata dereva mwenyewe hajapiga honi. Aha, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini utaijua. Utaijua tu, utapata kiashiria. Maana itakuwa ni parapanda inayosema leo tuondoke basi. Unasikia peke yako. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisikia una nafuu. Kwa sababu hadi sasa labda pia uanze kuwa rohoni, unatulia na kuisikiliza milio inayokuja. Ukikuta kuna mlio unakuja na unapiga na gusa na moyo wako hapo, kama makini. Na nisikia anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema kufumba na kufumbua. Kufumba na kufanyaje jamani? Yaani ni hivi hivi. Kwa hiyo ni jambo ambalo litafanyika haraka sana. Hakuna mtu anayeweza hata kudaka shati lako. Hata kitenge hawataweza. Hata mguu, maana dakika hiyo hiyo, yani dakika hiyo hiyo parapanda imelia. Dakika hiyo hiyo umebadilishwa mwili wako. Umekuwa na mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dakika hiyo hiyo umeondoka. Hatuwezi kwenda na kukaa na Mungu na miili. Sio kama mnajua. Hii miili ya dhambi. Sema amen. Kwa hiyo hakikisha unakesha kama Yesu alivyosema kwenye Luka 21 mstari wa 36. Sasa wakati huu wa kukesha ndio huu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kukesha ni huu hapa. Usikae muda mwingi sana ukamtafakari Mungu vibaya au ukajisahau ukaingiza mambo ya duniani mengi yakakufunga masikio yako ya ndani, Ukashindwa kumsikia Mungu wakati anataka kuongea na wewe. Wakati tarumbeta inapigwa ukashindwa kuisikia. Ni heri, ni heri wakati huo uko na wimbo wako wa kuabudu, unaimba katika roho, unamwambia Mungu asante, unasema unastahili. Yaani kuna mazingira fulani ambayo Mungu akija, Sikiliza. Mungu alienda alimkuta Samueli amelala karibu na sanduku la Bwana. Kwa Kiswahili hiki cha sasa ningesema alikuwa analala pale madhabahuni. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa analala wapi? Madhabahuni, ndio kulikuwa kwa kulala kwake. Asa usiku wa manane Mungu akawa anamuita Samuel. Akaambia Samuel, Samuel. Samuel alisikia, lakini alijua anayemuita ni Eli, baba yake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mfano umelala hapa madhabahuni, maana yake sasa inawezekana sauti ilikuwa inaelekeana kidogo na ya mchungaji. Sema amen. Kwa akaitika akaenda kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, umeniita unasemaje? Mchungaji anasema lo, mimi sijakuita mbona? Nenda kalale, umesikia vibaya. Anaenda kulala mara ya pili, anasikia tena Samuel, Samuel. Leo mchungaji ana shida gani? Sasa ungekuwa wewe na mahasira yako ungesema, we bwana, acha kunizingua, mimi nimelala. Kwa sababu gani? Pia unyenyekevu huna. Na nisikia ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo usijue hiyo sauti ni ya Mungu. Sema amen. Usijue hiyo ni sauti ya Mungu inakuita. Sasa hujui inafananaje. Ndio maana unyenyekevu mara nyingi. Sasa ingekuwa yeye hana unyenyekevu kwa sababu aliitwa mara nne. Na nisikia anachosema. Ile ya mara ya tatu, kiongozi wake wa kiroho Mzee Eli akamwambia, akagundua kwamba huyu hiyo sauti anayosikia ni ya Mungu. Mungu ndo anayemuita. Akamwambia sasa ukienda kulala, ikiita tena hiyo sauti, sema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa na jeuri kama wewe, angetukana matusi, angekemea kwa nguvu zote. Naelewana vizuri? Wachawi wamekuja wananiita jina langu. Hello. Yesu asifiwe. Lakini alikuwa mnyenyekevu, akaambiwa naona sauti inaniita, sasa hii sauti atakuwa ni mchungaji tu. Siku moja tukiwa na mama mchungaji ndani, tukawa tunasikia mzee wa kanisa anaomba huko. Si ni sawa? Hey. Tuna imani kabisa anaomba yuko kanisani. Tunafika kanisani kufuri. Na sauti hiyo natoka mpaka nafika mlangoni naisikia. Kuja kuangalia huko kufuri na hakuna mtu. Ila mtu alikuwa anaomba kanisani. Na nilimwambia, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na anaomba kwa sauti. Si ulisikia na wewe? Maana nilisikia nikasikia. Akasema sawa, nikamwambia yeye yupo. Tukakubaliana yupo yupo. Natoka ni kufuri. Sasa sielewi ile sauti ilikuwa imetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anaomba kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa unyenyekevu ni kitu cha msingi sana. Unyenyekevu unajitengenezea wewe binafsi ili uje ukusaidie mwenyewe. Yaani inakusaidia mwenyewe. Unajua mazingira uliyojiwekea ndio mazingira ambayo yanaweza pia yakakuponza, yakakunufaisha. Si ni sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kama umejitengenezea unyenyekevu, unajua unyenyekevu unajitengenezea kinakuwa ni kitu chako tu. Hata mtu angekudharau vipi, wewe hutoki kwenye eneo lako. Kwa sababu unajua kuna wakati nitaleta mzaa kwenye mambo ya serious nikamkosa Mungu. Naelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sasa wewe unaita toka muda ule, mimi nakuitikia tu unanisumbua. Lakini kumbe mimi sikuita. Aliyekuwa anaita ni Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hii ndio tatizo la kuwa na wachungaji vijana. Unaona sasa, anaitaita tu. Lakini hujui kama ni Mungu anakuita. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa kesha ukiomba, kesha ukiomba. Ndicho nilichokuambia. Mambo ya Mungu yawe ya kwanza kuliko jambo lolote. Tafakari Mungu asubuhi ukiamka. Tafakari Mungu usiku unapolala. Mzee Mwakasege, ni mama Mwakasege na mzee Mwakasege alisema kuanzia saa hizi ukitaka kulala safisha wokovu wako. Tunaelewana vizuri? Unasafisheje? Omba toba. Mwambie Mungu nisamehe. Naenda kulala ila siku ya leo sijajua imekwaje. Inawezekana kabisa nimekukosea. Omba toba zako pale, mwambie Mungu nisamehe. Lala, kwa sababu anasema wawili watakuwa wamelala, mmoja atatwaliwa, mwingine atafanyeje? Sasa hujui, atakuja usiku wa manane, utasikia huko huko ndotoni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naigiza tu, sijui kama itapiga hivyo tarumbeta, ila naigizia tu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, kuanzia sasa, yani jiweke sawa. Tafakari Mungu mara nyingi. Biblia inasema hatuna mji udumuo duniani, haupo. Unaona, juzi nilitoa tu hapa testimony ya mzee Mwakasege kwamba alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa amemaliza chuo na alikuwa na processes za ameajiriwa na hii simu, mshahara wake wa kwanza hata hajapata, ana process za kusema aoe, akafa. Naona tena leo matukio mengine yametokea. Si ni sawa? Si halijafanana tukio lililotokea leo na hilo. Ona, maisha yako mikononi mwa Mungu. Tunaelewana wanangu? Kwa hiyo kesha ukitafakari Mungu, lala ukitafakari Mungu. Haina shida we leo onekana mjinga tu, kwani tatizo nini? Unanisikia? Mbona sisi tunahubiri hubiri na tunaombaomba usiku tunaonekana watu tunawakera na tunawapigisha kelele, lakini hatuna namna ya kuacha kwa sababu tunaweza tukabaki. Sema amen. Na tukibaki ni hasara. Yaani hii kazi yote ya uchungaji nifanye alafu nibaki. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe, lakini kwangu mimi itakuwa mbaya sana. Si ni sawa? Mungu amenipa nguvu zote hizi za kuombea watu wapone, ameniamini, alafu mbinguni nisiwepo, itakuwa ni sawa kweli? Tutakuwa tunakosea, si ndio hivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe makini katika hayo. Kesha ukimtafakari Mungu, kesha ukifikiria kwamba hivi saa hii Mungu akifika inakuwaje, na siku nitakapoenda kusimama mbele za Mungu itakuwaje? Mungu ataniuliza kuhusu nafasi yangu. Sasa unaona, hili somo linafanana na somo lililopita. Ni wakati wa mabadiliko ndani ya nini? Hilo ndio somo lililokuwa limepita, lakini linafanana na hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Useme Mungu, nimefanya kwa nafasi yangu. Naamini inawezekana sijafanya vizuri kama ulivyotaka, lakini nimejitahidi leo. Nimefanya kwa kupambana. Tamani kufanya kitu mpendeze Mungu. Na nisikia, tunapofanya huduma hapa ndani, ninafanya ili nimpendeze Mungu, nisikupendeze wewe. Kwa sababu nikikupendeza wewe, Mungu atanikataa. Na nielewa eh? Sasa nifanye kwa kumpendeza Mungu, niseme Mungu, kwa nguvu zangu zote nalijitahidi kuwaelewesha hawa watu waelewe tu hiki ninachosema na kile ulichoniwekea. Kwa hiyo nilikuwepo kwenye nafasi yangu, nimejitahidi kuwabembeleza kwa namna ninavyoweza. Kama hawajaelewa ni kwa sababu ya wao walivyo. Kwa hiyo wao wenyewe walikuwa hawataki. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sisi tunanawa na mimi ninanawa. Ndio maana niliwaambia mimi ukuaji wangu wa kiroho, sema ukuaji wa kiroho. Nilimwambia Mungu neno moja, nijalie kunipa nafasi hata dakika moja, nitaitumia kwa nguvu zangu zote, nitajituma kwa nguvu zangu zote. Sasa angalia, kuna siku ninaenda kuhubiri msibani, msiba umetokea, wakatuambia kesho unaenda kuhubiri. Nilisema Mungu, kesho naenda kuhubiri msibani. Sijawahi kuhubiri msibani mimi, lakini ninaomba nitie nguvu lile neno nitakalolitoa kwa wale watu wako, yani wasikie, wabaki wanajiuliza na wakapate kubadilika mioyoni mwao. Isiwe ni sauti itakayoenda bure, iende na nguvu zako. Nilikesha ninaiombea ibada ya msibani. Yesu asifiwe. Yaani nilikesha naiombea ibada ya wapi? Nikiomba na watu wengine waniombee ili Mungu akanisaidia hapo msibani. Hata kama nitaongea maneno mawili yakawe na maana juu ya wale watu. Na nisikie. Nikasema kwa sababu sijui kama naweza nikapata nafasi nyingine kama hii. Mimi sijui. Lakini nipo kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu, sio la wanadamu. Sema amen. Kwa hiyo Mungu nijalie unavyoweza kunijalia. Kwa hiyo nilijiandaa kupita unavyozani. Hapo naenda kuhubiri msibani. Halo. Mnaelewa watoto wa Mungu? Dakika moja ya kwangu ambayo Mungu amenipa duniani, nilimwomba Mungu niitumie vizuri. Akinipa mazingira niyatumie vizuri, niwaambie watu ya wapasayo. Hata kama hawatanielewa, asante, lakini kwa Mungu niwe nimefanya kama yule mtumwa anayesema ulinipa talanta 5 zimezaa zingine 5. Kwa hiyo niko na talanta 10. Nataka nisikie Mungu akisema vema mtumwa mwema. Hicho ndo nachotamani kwenye maisha yangu. Na ningetamani hata wewe uwe na alama kwa Mungu wako, ile ambayo itakuthibitisha ya kwamba Mungu anapokutazama na anapokupa chance, hakuna kitu ambacho pia nilikuwa ninakifurahia. Ngoja nikufundishe. Wakiniambia kanisani, mtumishi omba kwa ajili ya neno, nilikuwa naipenda sana. Pale ndo nilikuwa ninasimama kwenye nafasi yangu kumwambia Mungu, Mungu amenipa nafasi nikuombe utusaidie kwenye neno. Kwa hiyo wakiniambia omba kwa ajili ya neno, yani nilikuwa ninaona kama wamenipa muda wa kuhubiri, lakini wamenipa muda wa kuomba, kumwambia Mungu kile ninachotaka kitokee. Nilikuwa nasema Mungu, hizi dakika ninazotamka hapa mbele naomba ziwe za kishindo. Haya maombi ninayoyaomba saa hii yawe ya kishindo, yatupe matokeo. Kwa sababu kama wamenipointi mimi niombe, manake kuna namna Mungu umeunganisha na mimi leo nitumike kwa njia ya kuomba. Sitaomba kwa uzembe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nikichukua maiki, hata kama hakuna maiki, nikiomba naambia Bwana Yesu, ninaomba. Yaani nitaomba kutoka moyoni kwa sababu natamani kile kinachotokea kitokee. Sema amen. Kwa hiyo kila kitu nilichokuwa ninakifanya nilikuwa nakitimiza kwa sababu nilikuwa sijui mbele yangu kama nina muda au sina. Na nisikia ninachosema? Kama nina muda au nilikuwa sijui, mimi sijui, hata sasa sijui. Ndio maana napenda sana nimwambie leo wanataka nini watoto wako? Unasema tuwaambie vitu gani? Anaambia saa hizi zungumza hapa, zungumza pale. Na natamani sana nikamwambia Mungu, sihitaji kufanya nje na wewe. Kama nikifanya tofauti na wewe mimi inanisaidia nini? Na hata kama nimetoka kote huko nikasema niende nikamtumikie Mungu, umenileta huko, afu huko nikaanza ujeuri na kufanya vitu vibaya tofauti na wewe, inakuwaje?
Ndio maana mtu anapokosea moyo wangu unaugua sana. Yaani unapokosea kwa Mungu ninajisikia vibaya sana. Yaani ninapoona kama wewe unakuwa kikwazo cha kufanya wengine wasisonge, yaani ninajisikia vibaya kwa sababu najua hujui unachokifanya na hujui unachokitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayemtafakari Mungu muda wote, kitu cha kwanza ndani yake anakuwa na hofu ya Mungu. Na nisikia ninachosema. Mtu yule ambaye wakati wote anaweza kumtafakari Mungu, lazima ndani yake awe na hofu ya Mungu. Sema hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikiondoka ndani yako, hata kumtafakari Mungu kunaondoka. Na nisikia ninachosema, eh? Hofu ya Mungu ikiondoka ndani yako, hata kumtafakari Mungu kunaondoka. Yaani nilipozungumza hilo neno, naona na wachawi wameitikia. Bwana Yesu asifiwe. Huko waliko naona na wao hili limewapata. Na walizani sitasema. Sasa Mungu amesema niseme. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu pia inatengenezwa na kumjua Mungu. Mungu wako ni Mungu wa aina gani? Lazima Mungu mjue katika maeneo mawili makuu. Katika hasira yake, lakini na rehema yake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mjue Mungu katika mambo makuu mawili, juu ya hasira yake lakini na rehema. Sasa ukimjua Mungu upande mmoja, kwa mfano tunasema Mungu ni mwingi wa nini? Wa rehema. Lakini hatuzungumzi hasira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanamjua Mungu upande mmoja kwenye rehema, hawamjui kwenye hasira. Na nisikia ninachosema? Utanifanya nishindwe kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kwa hiyo unapozungumza unagusa watu. Wakuulize wewe kama hawajui hasira ya Mungu, si ndio hivyo? Sawa. Na hilo ni dogo, ni dogo sana. Sema amen. Ni dogo sana. Hilo ni dogo sana. Na nisikia? Ukijua Mungu tu kwenye mwingi wa rehema, yani sawa ile tunaomba toba, Mungu tumekosea, haujaijua hasira yake, siku akisema leo hakuna rehema, ni kipigo. Mungu huyo wa mbinguni ndiye aliyemtuma Sauli kwenda kuangamiza Waamaleki. Alimwambia waangamize Waamaleki, awaangamize kila kitu, panya, mende, yani chochote kilichoko kule, mtoto mchanga, mtu mzima. Yani Mungu alisema angamiza kila kitu, ibaki nchi nyeupe. Yani kama ni Tanzania, yani ibaki Tanzania nyeupe. Huyo ndo Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anaifuta Amaleki. Sasa watoto wake ndo hao wana wa Israeli mnaowasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watoto wa Mungu ndo hao Israeli mnaowasikia. Si mnaonaga vipigo vyao wakianza kupiga? Kama hutaki kujua, fuatilia historia yao. Ukiwakorofisha wenyewe wakija kupigana na wewe, yani ili mradi wewe ni muhusika kwenye hilo taifa, unakung'utwa. Sasa hizi kinachowabana ni sheria za Umoja wa Kimataifa. Ndio wanawaambia ondokeni hapo. Ukibaki umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akikasirika ni hatari sana. Ufuatilie matukio yote sana sana, ukitaka kujua soma habari za wana wa Israeli na safari yao.
Angalia Mungu alipokuwa amemkasirikia Kora na wenzake, akaambia Musa, haya watenganishe watu hapo. Musa akasema haya, wanaoenda kwa Kora waende, wanaokuja kwangu waje. Wa kwa Kora wakaenda, wa kwa Musa wakaenda. Biblia inasema kwamba ardhi ilifunua kinywa chake ikawameza, wakafutikia pale pale. Hakuna habari tena za Kora wala makaburi. Hii saizi si mmezoea. Kama walimuua mnaenda kumfukua, walimzika mnamfukua, mnamfukia tena, si ndio hivyo? Lakini sio Mungu akikasirika, hata wakitaka kufukua na magereda hawatakupata. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo huyo huyo Mungu ndio huyo huyo Mungu wa rehema, ndio huyo Mungu ambaye ana hasira za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na akisema anakukung'uta, amekuchukia, anapiga pamoja na watoto wako, piga na mifugo, piga na chochote ulicho nacho. Yaani nataka kubaki empty. Sema amen. Kwa hiyo lazima uwe na hofu ya Mungu ndani yako. Hofu ya Mungu ya kumjua Mungu. Kila muda kaa Mungu unamfahamu kwamba amesema atarudi kuangamiza dunia. Uhalisia wake umewahi kuupata au umeusoma tu? Lakini haya, kama umesoma, yale uliyosoma yanakupa hali gani ya unyenyekevu mbele zake? Bwana Yesu asifiwe. Zamani madhabahu kama hizi ukisogea unakufa, kama unakuja kipumbavu kama wanangu wanavyokuja kuimba hapa. Wanaimba imba tu. Yaani hana hofu ya kwamba naenda mbele za Mungu kuimba. Hawa nao waimbia ni watu wa Mungu. Hana hofu. Ulikuwa ukifika hapa mbele tunakuja kukubeba. Unaenda kuzika. Kwa sababu unachofanya kiko nje na Mungu. Mungu anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Tunaelewana vizuri? Lakini mwingine ananuna, yuko kanisani hapa amejikunjanisha sura. Amenuna, yani hataki kero, hataki kupelekeshwa. Yuko hapa. Alafu Mungu anamwangalia tu. Ulikuwa ukitoa sadaka vibaya unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ukitoa sadaka unaleta sadaka kiuongo uongo unakufa. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo hofu ya Mungu, ili uwe unakesha lazima uwe na hofu ya Mungu. Kicho cha Mungu, ile hali ya kumpenda Mungu na kumheshimu na kumnyenyekea. Yaani unakuwa una hofu, tunaelewa sio? Kwa mfano watoto huwa wanakuwa na hofu ya mzazi, si ndio hivyo? Hasa hasa baba, si ndio hivyo? Hata wazazi wanafahamu, mama wanafahamu kwamba watoto ukiwatishia baba lazima wanywe, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ukisema alo atawakuta baba yenu, wanaacha saa hiyo hiyo. Tunaelewana vizuri? Na ni kweli, kwa sababu baba anakunguta, na Mungu amempa baba hawa anapiga hivyo kwa sababu lazima nidhamu kwenye familia iwepo, na ambaye anatakiwa aweke nidhamu kwenye familia ni baba. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba akiwa mzembe mzembe akung'uti sawa sawa, hata watoto watakosa nidhamu hapo nyumbani. Na nisikia ninachosema? Sasa ile hofu ambayo wewe ulikuwa nayo kwa baba yako ndio ambayo unatakiwa nayo kwa Mungu, kwamba nikikosea Mungu anaweza kunikunguta na anaweza akanipiga nikasahaulika. Lakini pia licha tu ya kusahaulika, na motoni naweza nikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesha ukimtafakari Mungu, tafakari Mungu muda wote, tembea, mwambie Yesu, oh, niko hapa Mungu wangu, natembea. Bwana, tunaenda sehemu fulani, ninaenda sehemu fulani, Mungu naomba uende nami. Hivyo tu. Yaani Mungu aone kila mtu unamuitaita tu. Bwana Yesu, ninaenda sehemu fulani, naomba uende pamoja nami. Nasafiri, naomba uende pamoja nami. Naenda huku hivyo, na ukiwa njiani unatafakari kuwa Mungu, na Mungu atakufunulia mambo mengi sana. Alafu haitakusaidia tu kukaa vizuri na Mungu, lakini itakusaidia kuwa mtu wa rohoni, hali yako ya kiroho kuongezeka zaidi. Mnanisikia ninachosema? Hali ya kiroho kuongezeka. Alafu kitu kingine, utakuwa na utulivu wa kiroho.
wa muda mwingi, hata Mungu akitaka kuongea na wewe jambo ataona urahisi wa kuongea na wewe. Na nisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hiyo inatusaidia. Mimi nikikaa mahali kama mtu ana pepo najua tu huyu haongei yeye, hizi ni nguvu za giza. Na nisikia? Najuaje? Kwa sababu niko rohoni, sipimi jambo kimwili tu, nalipima kiroho. Nikiwa na mtu pia nampima kiroho, huyu saizi sawa, saizi haa. Ndio maana saa nyingine mtu akipiga simu nikisoma fulani naona tu hii simu siwezi kuongea naye saizi. Najua tu huyu hayuko sawa. Mwingine nikiongea naye maneno mawili tu nitajua namna gani namcontrol. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Unanielewa? Lakini unamuelewa Mungu? Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana. Nilikuwa niseme yani uwezo ambao kipindi hicho sijawa mchungaji kama sasa. Nikipita kwenye kanisa lina upako najua tu hili lina upako mbona. Hata kama ni mchungaji anahubiri yuko vizuri najua yuko safi. Hali yangu ya rohoni inashare na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu wengine huwa ninawaulizaga hivi. Nikiplani jambo kufanya namuuliza wewe unaonaje? Napima hali yako ya kiroho. Mzee wa kanisa mara nyingi ndio ananiambia mimi sielewi bwana. Vyovyote tutakavyofanya wewe. Lakini huwa ninataka kupima hali yake ya kiroho, anavyoyapima mambo. Kwa sababu gani? Ninamfundisha hiki, unanielewa? Siku nikiwa zipo, akapata kiongozi mwingine kwenye idara yoyote, kiongozi akitaka kuendesha kwa akili, yeye atakuwa rohoni, atakumbuka mchungaji alikuwa anasemaje. Naeleweka? Atakumbuka mchungaji alikuwa anauliza, leo tunafanyia wapi? Kama ni maombi, leo yatafanyika wapi? Tunapita njia gani? Leo unaona kitu gani kikubwa cha kukiombea? Napima changu na chako, nijue mwanangu uko rohoni, unaelewa? Lakini ni vema pia anavyosema mimi sielewi, kwa sababu pia hajaelewa, kuliko kaongea vya uongo na ulikuwa ufikiri chochote. Na hata nikikupa muda wa kufikiria. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na huwa ninamwambia hata mke wangu, namuuliza, mama mchungaji, hii tunafanyaje? Wewe unaona kikaeje? Naangalia anafikiriaje rohoni yupo? Au jambo linalotokea tu sema, hey jamani, yani lisitokee jambo kama wewe ulikuwa hujui. Yaani wewe litangulie kwako. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Mimi mchungaji wangu alikuwa anasema tunaleta mhubiri, anasema atakuja fulani kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani nilikuwa naenda kuomba. Naambia Mungu, anayekuja vipi? Yuko sawa au ficha maovu? Huyo mtumishi anayekuja yukoje? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia utapangwa zamu ya kuhubiri, utahubiri kile anachokuja kuhubiri huyo, utaanza wewe. Anisikia anachosema? Hivi unaweza ukafikiri na kudanganya, lakini ndo nakwambia hivi. Mhubiri ajaja nilianza kuhubiri ujumbe wake. Kwa hiyo akawa anapita nyuma yangu. Na nisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lile somo nililohubiri na akaja kuhubiri ile hilo. Alafu Mungu akaniambia yuko sawa. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Akija mhubiri kuhubiri hapa, anapomwambia Mungu nataka nikahubiri kule, naenda kuhubiri kitu gani? Mungu anaangalia ni kitu gani hamjasikia. Kama vyote mmesikia, anawapa kipi kutoka kwa yule. Mnatembelea neema yake. Lakini kama kuna vitu hamjasikia, atarudia kuvihubiri hapa. Ujue Mungu anasisitiza kwamba hamjanielewa. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atarudia tena kile mlichowahi kuhubiriwa hapa na hamjakishika. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa ninajua mhubiri Anakuja yuko vizuri, hayuko vizuri. Anatumia nguvu za giza, nilikuwa najua mapema. Mungu ananionyesha mapema. Ana upako, Mungu ananionyesha mapema. Ana upako huyo. Ana nguvu za Mungu kubwa. Kwa hiyo akija kaeni vizuri, mtakosa alichokibeba. Alikuja mhubiri mmoja anaitwa Kapesa. Kanisa hili hili. Yuko Mwanza. Alikuja na nguvu za Mungu, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ule upako uliokuwa mle ndani, si tunaomba hivi, tunatembea tembea hivi. Unaenda huku, unarudi huku, si ndio hivyo? Hasa wakati wa maombi yake ukianza, ukipiga hatua ya kuomba kutoka hapa mpaka pale, ukifika pale wewe ni mbabe. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ile mimi niliandika historia kutokuanguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu wale wa kundi la maombi wakasema huyu haangukagi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu wao walikuwa wamezama. Ninavyoenda hivi, kwa sababu sasa kuna watu pia unataka uwasaidie wale wanao anguka, uende ufanyeje? Uwasaidie. Sasa mtu akiwa mbali kama pale, ndo nguvu ya Mungu imemshukia, umuwai. Ukienda kichwa kichwa, wewe ndo utawaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kulikuwa na wingu la ajabu, nguvu ya Mungu ya ajabu sijawahi kuona. Tunaelewana vizuri? Natembea hivi utafikiri natembea hewani. Unanisikia? Yaani hata kama ulikuwa hauko rohoni utazamishwa tu. Yaani ile nguvu itakuvuta tu utajikuta uko rohoni. Yaani natembea hivi kama natembea hewani, natembea na pepesuka. Hivyo naenda kushika mtu, lakini sikudondoka. Tunaelewana vizuri? Lakini sio kwa sababu nilitaka kwamba nisidondoke, kwa sababu pia kuna muda wingu likishika vizuri, hata wewe unatamani ungejiconnect, hiyo nguvu uipokee kisawasawa. Unanisikia? Ukiwa busy huwezi kupokea sawa na yule ambaye amekuwa connected, ametulia. Unanisikia? Ndio maana mnaona shemansi wenu muda mwingine anafanyaje? Anawakimbia kuwadaka, naye anataka azame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna raha yake pia. Kwa sababu mimi mwenyewe nataka kufunguliwa, so wewe tu unayetaka kufunguliwa, hata mimi nataka. Kwa sababu hapa nilipo napataka pale palipo mbele. Ile nguvu aliyokuja nayo yule si nisaidie basi. Sijui kama hamuelewi. Kuna neema ya mtumishi ndani ya mtumishi. Yeye ana nguvu kubwa ya Mungu. Mimi nimekwama hapa muda mrefu, si aje yeye anivute. Sasa ile nikipoteza hiyo channel, nabaki pale pale, nitasaidia wengine alafu mimi ninabaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Watu walitembelea matumbo, moto uliwaka. Wakufunguliwa walifunguliwa, wakupigwa walipigwa, maana wengine walikuwa wanaadhibiwa. Nguvu ya Mungu ikishuka kila kitu kinafanyika hapo ndani. Kuna wengine wanakuwa wako kwenye adhabu za kuchapwa, wengine wanaendelea kujazwa nguvu, wengine wanafunguliwa saa hiyo hiyo. Yaani kila kitu Mungu anaona kipite kinapita. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nilikuwa ninaweza nikafungua kitabu cha mhubiri na hajafungua yeye, ila mimi nikafungua, niko nacho tayari. Kwa akisema tu labda Mathayo mstari wa sura ya 24 mstari wa 7, nafungua, nimeshafungua, niko hapo hapo Mathayo. Nitafungua sura ila nitakuwa sijui mstari. Sura nitafungua ila mstari sijui. Akisema soma, mimi nasimama kusoma, maana nafuata tu mstari hapo. Kitu kingine nisema, Mungu, siwezi kwenda kanisani nisifanye chochote, hata kusoma Biblia basi naomba muhubiri asisome mwenyewe, atafute mtu wa kumsomea. Tunaelewana? Hayo ni maombi naomba wapi? Nyumbani, naenda kanisani, atafute mtu wa kumsomea, na mimi lazima nisome. Kuna mtu amefungua Biblia hapa tayari, nasema ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo kanisani nilikuwa mimi ndo msomaji mkuu wa Biblia. Kwa hiyo nikitoka kanisani na mimi kuna kitu nimefanya. Lakini kuna siku nilikutana nacho, sema kuna siku nilikutana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwezi kukisoma kile kitu, yaani nasoma kitu watu waelewe. Sasa siku ilikuwa ni siku ya Pasaka, sema Pasaka.
Nikasoma habari za kusulubiwa kwa Yesu. Kumaliza ule mstari kuufikisha mwisho, ile ambayo mhubiri alisema tusome, na inaonyesha muda ule Yesu alipokuwa anasema anakata roho, sijui akafanyeje. Yaani kufika kule mwisho, macho yameacha kuona, yamejaa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa inabidi nijikaze. Yaani nasoma nasikia kulia moyoni. Yaani yale maneno nataka kuyasoma nasikia kulia. Yaani naona kabisa yale maneno nayasoma ni kama yananichoma fulani hivi. Niliposoma hivi mpaka nimemaliza, yaani nilikuta kuna huzuni imenipata. Yaani kuna hali imenikuta ambayo siwezi tena kuendelea kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini na wewe usiwe kama mimi? Biblia inasema igeni yaliyo mema. Kwa nini usiige haya? Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ilifika wakati tunang'ang'aniana kusoma. Yaani ikifunguliwa hivi, yaani niko sensitive. Mungu, mimi leo nitasoma kifungu cha Biblia. Lazima nisome. Kwa hiyo nikawa nang'ang'ana. Akisema tu asome fulani, nimefungua na nipo kusoma. Lakini inawezekana ukawa ni ujinga, lakini kuna kitu nilikuwa napata kwa sababu niliamini kwamba katika hii pia na mimi utumishi wangu unatengenezeka. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo nafikiri tunaelewana vizuri, si ndio hivyo? Hivyo vitu vitakusaidia kuwa rohoni wakati wote. Wakati sema Mungu nataka niache alama. Yaani mbinguni ukitazama hema la makimbilio nione na mimi. Leo kuna kitu nimefanya. Unataka wakumtumia leo kusemaje? Chochote. Niko tayari Mungu nitumie mimi. Wengine kama hawataki waache. Hiyo mimi nasimama kwa zamu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sio baadaye unasikia alitakiwa atumike huyu, ila kwa sababu huyu hakukaa kwenye laini ametumika huyu. Usione neno hilo ni zuri sana, ni neno baya. Unanisikia? Kwa nini wewe usikae kwenye laini ukubali kuto kutumika, atumike mwingine na Mungu alikukusudia wewe? Wewe ukitumika unaharibu. Kwa nini wewe usijiulize mimi kwa nini mzee ni mtu wa kuharibu? Kila kitu mimi tu niharibu. Mungu hebu nisaidie, nilie mbele za Mungu, nisaidie mimi. Sihitaji kuharibu, nitapata nini mbele zako kama naharibu haribu hivi? Nataka kufanya vitu vya Mungu kama vya duniani, haiwezekani. Nanisikia wanangu? Haiwezekani tufanye vitu vya Mungu kama vya duniani. Yaani huwezi kuendesha ibada kama ukumbi wa starehe. Huwezi. Nanisikia? Havifanani hivi kabisa, viendani halafu. Ukiwa ibadani lazima unajua unafanya kitu kwa Mungu serious, kwa sababu pia una hofu ya Mungu. Mungu ananiangalia saa hizi. Biblia inasema kwamba hatua zako zinahesabiwa unapoingia kanisani na kutoka. Hatua zako zinafanya nini? Zinahesabiwa. Sasa nani anayezihesabu hizo hatua? Kama hakuna malaika hapa, kama hakuna malaika hapa, anayehesabu nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hakuna nguvu ya Mungu hapo inayofanya hizo kazi zote ziende hivyo, anayehesabu nani? Umeingia mara ngapi na umetoka mara ngapi? Hiyo hesabu utapewa. Lakini pia hata maneno unayoongea nayo yanahesabiwa na yanaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa kila neno la kinywa chako utalitolea hesabu. Kila ulichokuwa unaongea utakitolea hesabu, uliongea vitu gani? Hivyo vilivyokuwa. Kwa hiyo nikikwambia uongo hapa, mimi nadaiwa hesabu ya kile ninachokuambia. Kama ni cha uongo nitaulizwa. Nitakitolea hesabu, manake nitakielezea kwamba kilisemwa wapi na nani aliniambia niseme. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, tunaelewana? Sasa hiyo ndio pointi ambayo siku ya leo tutajifunza hiyo tu. Hiyo ndio pointi ambayo tutajifunza leo tu.
Tutajifunza leo tu, lakini natamani Jumapili niende na pointi hata 4. Hata 5 ziungane. Sijui Mungu anavyotaka mwenyewe. Sema haleluya. Sema haleluya. Lakini kwa sababu tunamsubiri Yesu, hatuna haraka. Sema amen. Hatuna haraka. Ila swala uelewe, kesha ukiomba. Kesheni basi, kwa kuwa hamjui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Atakuja saa ngapi mimi na wewe hatujui. Atakuja ni usiku hatujui. Ishara zote zimekaa sawa. Hatujui ishara zote, hatuwezi kujua mambo mengine yanaendelea huko, hatufahamu. Lakini tumeona taifa, anasema taifa moja kwenda kupigana na lingine. Ishara hapa tutazisoma Jumapili, nadhani tutazisoma zote kama tutakuwa tumepata neema ya kufanya hivyo. Sema amen. Na nitakufunulia mambo mengi sana ambayo Mungu ametaka uyafahamu. Sasa anasema kitabu gani cha Mathayo, anawaambia wanafunzi wake, hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Kesheni basi msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Na Yesu alisema kesheni mkiomba. Na hapa aliniambia vitu vingi sana. Naona saa hizi ndo anavifungulia na muda umeenda. Nitaka nianze kusema kwa habari ya kuomba. Kwa nini Yesu alisema tukeshe tukiomba? Kwa nini Yesu alisema tukeshe tukiomba? Kwa sababu ya kurudi kwake. Lakini kama kurudi kwake kuna umuhimu gani basi wa kukesha na kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja kujua kwamba umuhimu mwingine ni kukusaidia usiingie kwenye majaribu yanaweza yakaua imani yako. Ile nguvu ya kufanya wewe uendelee kumsubiri Yesu inapatikana kwenye maombi. Ni sawa? Hey, vitu vingi sana unaviona kama kawaida tu. Kuna hali fulani ya tamaa za duniani zinapotea ukiwa kwenye maombi. Unawaza njaa tu, si ni sawa mzee? Unakuwa unawaza njaa tu. Njaa, leo njaa inanipiga. Leo niko ovyo. Muda wa kufikiri wa mama unaupata wapi? Eti mpaka usiku unakuja kushituka ni usiku. Hey. Kumbe ni usiku jamani. Unalala. Kesho tena unaamka na njaa asubuhi alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ile njaa inakusaidia kuto kufikiria mambo. Alafu unaanza kufikiria kwamba Yesu, hivi najitesa hivi kweli? Nijitese kweli alafu nisipate kitu? Hivi na nimeamua kujizira hivi. Yaani kuna hamasa fulani ya kiroho ambayo unaipata. Unaamua tu kujitesa bila sababu. Na nyanya chungu zimekomaa pale nyumbani. Miwa iko, unakuta miwa, nyama, sijui, yani vyakula ni vingi vinavyovutia. Lakini kwa sababu ya Yesu tunaweka kando. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishakuwa hivi, unakuwa mtu fresh siku nzima ya leo. Umewazapo habari za sijui wanawake, sijui watu gani, vitu vya ovyo. Unakuta imeisha, hujawaza. Tukikuuliza umewaza ni tu njaa, kuna muda ilinibana. Sasa tunaona hicho inakusaidia kukaa vizuri kumsubiri Yesu. Atakukuta unafikiria njaa na njaa yenyewe ni yeye amesababisha. Atakuchukua hata bila nauli. Na nisikia anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kitu hapo eh? Hakuna mawazo fulani ya ovyo ovyo kuja kwenye akili yako. Kwa hiyo maombi, kesheni. Manake muda wote uwe hivyo tu. Kuna mchungaji aliamua yeye atakuwa anafunga milele. Yaani leo anakula, kesho anafunga. Kesho kutwa anakula, kesho kutwa anafunga. Hivyo ndo safari milele mpaka leo hii. Ungekuwa wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mawazo ya vyakula alishayapoteza. Na saa nyingine anaunganisha na sahau kula. Mpaka wanakuja kumkumbusha, halo, haujala. Anakula. Akila tena anaendelea. Safari inaenda.
Yesu anarudi. Huyo si hata Yesu atamkuta yuko uwanjani kabisa. Hana mawazo machafu, hana fikra mbaya. Si ni sawa? Hakuna misimamo bila Yesu, bila maombi, haipo. Mwili ukiteseka sana, unaishiwa nguvu ya kuamsha vitu vyovyote ndani ya mwili wako, unabaki tu hapo, unashangaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pamoja nasi e Bwana Yesu. Asante kwa ibada hii ambayo Mungu umeipa neema na kibali. Asante kwa kuwa umetufundisha e Mungu kwa habari ya unyakuo. Ninaomba endelea kusimama pamoja nasi, endelea kutulinda. Endelea kuwalinda watoto wako hawa. Endelea Bwana Yesu kutupigania na kutuatamia na kutuzingira. Tunapotoka mahali hapa uendelee kuwa pamoja nasi na uendelee kutuzingira na kutuwezesha na kututia nguvu e Mungu Mwenyezi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni Mungu mwenye neema. Ninaomba uwe nami, lakini pia uwe na watoto wako wanapotoka. Yale waliojifunza mahali hapa Bwana Yesu yasitoke kwenye fahamu zao, bali Mungu mwenye nguvu, ninaomba neema yako na upako wako uwe juu ya watoto wako hawa, na nguvu zako ziwe juu ya kila mmoja. Mungu kawakumbushe haya na kuwakumbusha na kuwakumbusha, ili tuweze kujiandaa, utukumbushe, tuweze kujiandaa, tuweze kusimama kwenye nafasi, lakini Mungu katukute tukiwa tayari. Asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Pokea utukufu na heshima na adhama. Mungu wetu uwe pamoja nasi na utulinde, utuatamie na kututetea, utupiganie na kutuzingira. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakupa sifa na kukuhimidi. Ninakubariki Mungu mwenye neema, nikiachilia amani yako na ulinzi wako katika jioni ya leo. Uwe wewe Mungu ukitawala, na uwe wewe Bwana Yesu ukitenda mambo makubwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Njoo nikuombee wewe, njoo. Njoo. Wewe mwenyewe huyu. Masopaya ndarabasiki. Resa, kanyosha mikono yako hivi. Bwana Yesu, ninaachilia nguvu zako kwenye hiyo mikono. Ninaomba rehema na neema yako juu ya mtoto wako kuanzia wakati huu. Mpango wa Ibilisi uliosimama kwenye miradi yake ninaharibu kuanzia wakati huu. Hiyo mikono yake ipokee nguvu za Mungu, ipokee moto kwa jina la Yesu, na kila kitakachokwenda kufanyika katika mji wake Bwana Yesu, kila atakachokuwa akikigusa, maeneo atakayokuwa amekanyaga yakapokee nguvu za Mungu. Balaa, mikosi, vita za kila namna, laana, magonjwa kwenye vitu vyake hivi yakaondoke, na kila uchawi ukaachie kila kilicho chake. Ninaachilia upako na nguvu za Mungu, naachilia uweza na neema yako sasa. Nguvu zako zimfunike, wachawi, mapepo, majini, wote wenye nia ovu juu yake watoweke na kunyamaza kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Ninapandia moto katika ardhi yake atakapokanyaga, napandia moto kila kitu cha kwake atakachokigusa, in Jesus mighty name. Atakapokanyaga katika ardhi yake, uchawi ulioko pale ukaondoke, mizimu, majini, mapepo, ganga, ulozi wa kila namna, namna yoyote iliyofanyika ya giza kufanya chochote, Bwana Yesu ikatawanyike mbele yake. Nampandia moto na nguvu zako kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Naachilia upako, neema na nguvu zako. Yesu mfunike aende na hiyo neema na kibali, nafungua njia za mafanikio kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa ajili yake. Amen. Mungu akubariki. Nenda, utakuwa salama, kila kitu kitakuwa poa. Mungu awabariki sana. Haleluya. Wewe uende ujiombee, wewe uende ujiombee. Tatizo lenu moja, ukipewa maelekezo huwa hamuyafati. Shauri yako. Haya, Mungu awabariki sana. Karibu kwa ajili ya kuahirisha ibada.